Bila shaka ujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kukaribisha katika MshikemshikeViwanjani. Lengo hasa ni kukufahamisha yale ambayo yamejiri kimichezo. Utakuwa nami Akida Kilango. Timu ya taifa ya soka ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars itaikabili Ivory Coast katika mchezo wa marudiano wa kuwania kufuzu fainali za mataifa ya Afrika kwa wanawake WAFCON 2024 utakaochezwa kesho saa 10 jioni uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kocha mkuu wa Twiga Stars Bakari Shime amesema wapo tayari kupambana na Ivory Coast ili kupindua kipigo cha magoli 2-0 walichopata katika mechi ya kwanza na kupata nafasi ya kusonga mbele.
Kwa upande wetu tumejiandaa vizuri kucheza mchezo huu wa pili baada ya mchezo wa kwanza ambao tumecheza kule Ivory Coast, na kwa bahati mbaya matokeo yamekuwa tumepoteza kwa magoli 2-0. Lakini niseme niliridhika na performance ya wachezaji wangu kwenye mchezo wa kwanza kwa asilimia kubwa sana, walifuata maelekezo, na moja kati ya jukumu ambalo tulikuwa tuko nalo ni kuhakikisha kwamba tunaitoa mechi kule na kuirudisha nyumbani. Kwa hiyo bado mechi iko hai na naamini kabisa mpango ambao tutaingia nao kesho utaweza kutupa nafasi ya kupata magoli ambayo tunahitaji na sisi na hatimaye kuwatoa na kusonga mbele.
Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kuelekea mchezo wetu wa kesho. Tunafahamu kama tupo nyuma kimatokeo, lakini hiyo sio kama inatukatisha tamaa kwamba hatuwezi kufanya vizuri. Kama alivyosema mwalimu, tumeingia kwenye mchezo ule wa kwanza tulikuwa tufahamu chochote kuhusu wao, lakini sasa hivi tuna advantage, tunajua wanavyocheza. Kwa hiyo kupitia benchi letu la ufundi tutafuata maelekezo kama alivyotufundisha na hatimaye tutaweza kutoka mbele kwa ushindi kwa mchezo wetu wa kesho.
Kwa upande wa timu ya taifa ya wanawake ya Ivory Coast, kocha na nahodha wa timu hiyo wamezungumzia maandalizi yao kubwa, wakikiri kuiheshimu Tanzania katika mchezo wa kesho.
Je voudrais dans un premier temps vous saluer et vous dire nous avons eu une très bonne préparation. Nous nous sommes bien préparés avant la première rencontre et nous avions joué crânement nos chances.
Ambacho ninaweza kuwaambia kama tumejiandaa vizuri, tuna maandalizi mazuri.
Nous sommes venus pour le match retour en Tanzanie et nous allons également jouer crânement toutes nos chances.
Kinachobaki kwa upande wetu sisi ni kutekeleza yale ambayo tulijiandaa, na tunajua bahati inaweza ikawa upande wetu na tutafanya vizuri.
Je peux vous confirmer que tout le monde se porte bien et nous sommes prêts pour la rencontre de demain.
Pour nous, joueuses de la Côte d'Ivoire et aussi, bien évidemment, pour les joueuses de la Tanzanie.
Kwa niaba ya wachezaji wa timu ya taifa ya Ivory Coast
Vous êtes notre maigre soutien, vous les hommes des médias, parce que c'est grâce à vous que
pia na Tanzania, kwanza nataka niwasalimie, ila kwa niaba ya wachezaji wa Ivory Coast na Tanzania pia tunawapa heshima kubwa nyinyi waandishi, sababu nyinyi ndio huwa mnafanya sisi tuonekane.
la population, les gens qui aiment le football arrivent à nous suivre, parce que c'est grâce à vous que la population, les gens qui aiment le football arrivent à nous suivre.
Tunahitaji support yenu, sababu support yenu ndio inatufanya sisi kuonekana.
Nous savons que c'est pas tout le temps facile. C'est pas tout le temps facile pour nous de faire voir.
Bila nyinyi sisi hatuwezi tukaonekana.
Mais grâce à vous et grâce à votre soutien, nous y arrivons.
Ndio maana tunawaheshimu na pia tunawathamini sana kutokana na uwepo wenu.
Voilà pourquoi au nom des joueuses, toutes les joueuses de la Côte d'Ivoire et de la Tanzanie, j'aimerais vous dire merci.
Kikosi cha Simba kimeanza mazoezi rasmi ya kujiandaa na mechi ya marudiano ya raundi ya pili ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos ya Zambia itakayochezwa Oktoba mosi mwaka huu uwanja wa Azam Complex Chamazi. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally akizungumza katika mahojiano maalum na Michael Johnson Nguli amesema kabla ya kucheza na Power Dynamos watacheza mechi za kirafiki ili kujiimarisha zaidi.
Rasmi tumeanza mazoezi yetu hii leo siku ya Jumatatu katika uwanja wa Mo Simba Arena, ikiwa ni mazoezi na maandalizi rasmi kuelekea mchezo wetu wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos. Baada ya mchezo wetu dhidi ya Coastal Union ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, vijana wakaendelea na programu ya mazoezi, na jana Jumapili ikawa ni siku ya mapumziko. Leo Jumatatu vijana wa Robertinho wameingia rasmi mazoezini kwa ajili ya kuanza kujiandaa na mchezo huo. Tutakuwa na mechi kadhaa za kirafiki hapa kwa ajili ya kuboost fitness za wachezaji wetu kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Power Dynamos, sababu ukiangalia kifundi kuna takriban siku 9 za kufanya mazoezi tu. Sasa hapa lazima mwalimu apate mchezo mmoja hivi wa kirafiki kwa ajili ya kuweka sawasawa miili ya wachezaji ili tarehe 1 ikifika vijana wawe tayari kuelekea katika mchezo huo.
Wakati huo huo, Ahmed Ally amewataja wachezaji watatu ambao wataukosa mchezo wa Jumapili dhidi ya Power Dynamos kutokana na majeruhi.
Mpaka hii leo wachezaji ambao tuna uhakika wa kuwakosa katika mchezo wetu dhidi ya Power Dynamos ni Aish Manula, Aubin Kramo pamoja na Henock Inonga Baka. Aish Manula tunafahamu ya kwamba anaendelea kujiuguza na kuanzia mwezi wa 10 hapo katikati ataanza rasmi kurejea katika milingoti miwili. Kramo bado vile vile anaendelea kupatiwa matibabu, hajakaa sawasawa kuweza kuhimili mechi ngumu kama hii ya tarehe 1. Na kwa upande wa Henock Inonga Baka ambaye aliumia katika mechi dhidi ya Coastal Union akapata kidonda, yeye atakuwa nje, bado haijafahamika atakuwa nje kwa muda gani, lakini uwezekano mkubwa wa kukosa mchezo dhidi ya Power Dynamos kwa sababu kidonda alichokipata ni kikubwa na bado kibichi. Kwa upande wa beki wetu Che Malone Fondoh ambaye wiki hii iliyomalizika kwa maana ya weekend hii Jumapili, Jumamosi alipata hitilafu kidogo, Jumapili kumradhi, alipata hitilafu kidogo ya ajali, lakini yeye kwa upande wake hakuumia hata kidogo, na kwa mantiki hiyo ameendelea na majukumu yake kama kawaida.
Umekuwa utamaduni wa Simba kufanya hamasa ya mashabiki mtaani kila wanapoenda kucheza mechi za kimataifa. Vipi kuhusu mchezo dhidi ya Power Dynamos? Ahmed Ally ametoa ufafanuzi kuhusiana na hilo.
Na sisi kwetu huo ni mchezo ambao unakwenda kuamua hatma ya Simba ndani ya msimu huu. Na kama haitoshi, tumejidhatiti kuhakikisha kwamba tunafuzu kwenda hatua inayofuata kwa maana ya hatua ya makundi. Lakini kawaida kunapokuwa na mechi za kirafiki lazima tunakuwa na hamasa kwa ajili ya kufanya mchezo husika kuwa na umaarufu, kufanya mchezo husika kuwa na amsha amsha nje ya uwanja ili kutengeneza morali kwa mashabiki na kutengeneza morali kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo kesho siku ya Jumanne rasmi tutaweka hadharani ratiba nzima ya mnyama kuelekea katika mechi hii. Japo kutakuwa kuna mabadiliko kidogo kwa sababu tunatumia uwanja wa Azam Complex ambao ni uwanja mdogo kulinganisha na Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hata hamasa yake uweze kuifanya kubwa sana kwa sababu watu wanaweza kahamasika wakaja wengi alafu uwanja ukawa mdogo. Kwa hiyo tutafanya hamasa kulingana na aina ya uwanja ambao tunakwenda kuchezea mchezo wetu dhidi ya Power Dynamos.
Na mashabiki wa Simba jijini Dar es Salaam wametoa maoni yao kuelekea mechi yao dhidi ya Power Dynamos ya Zambia.
Unaiona Simba iko katika mazingira mazuri ya kwenda kuingia katika group stage, kwa sababu kwanza Simba ina wachezaji ambao wanatengeneza nafasi. Ukiangalia goalkeeper, ukimwangalia goalkeeper Yakubu ni mrefu, mipira ya juu anaiokoa vizuri, hata upangaji wa beki wanapanga vizuri. Kwa hiyo mimi naamini Simba katika uwanja wa Azam Complex, kilichobakia viongozi wamefanya yao, kiangalia benchi ya ufundi washafanya yao, kiangalia wachezaji wako tayari. Kilichobakia ni sisi mashabiki tuweze kuungana, tuweze kujaza uwanja wa Chamazi.
Chochote inaweza katokea, lakini sisi kama Simba wenyewe tayari asilimia kama 70 hivi tunazo kwamba tushapeleka mguu mmoja mbele. Na vile vile bado tunajiamini kwa sababu wale jamaa kihistoria kwenye mashindano haya sikumbuki kwa mara ya mwisho mwaka gani waliingia makundi, lakini kwa sisi Simba makundi sasa hivi imekuwa kama nyumbani kwetu, kama Kariakoo Mbagala vile. Kiulaini tu. Kwa hiyo kwenye hilo bado tuna matumaini na tunaamini kwamba Simba tayari ashapenya. Alafu vile vile kichangia nyumbani na tutaujaza uwanja. Hiyo namba moja hiyo. Namba mbili, Simba kwenye mashindano yale bila kocha anapenya tu.
Ninavyoangalia mechi ile tulivyocheza, tumecheza vizuri. Kwa hiyo kuelekea kwenye mechi hapa ni mechi ambayo kwanza sisi kama mashabiki inatakiwa tuhamasike kwa wingi, ingawa uwanja ni mdogo wa Azam, lakini naamini kwamba watakao henda sisi, kwa mfano sisi tunaenda kuwakilisha wengine, wengine watabaki kwenye TV. Naamini kwamba kupata matokeo ya goli 4 mpaka 5 naiona, kwa sababu ukiangalia Simba ilivyo, angalia idara ya ushambuliaji tuko vizuri. Ukiangalia kama mechi kama ile kacheza vizuri Miquissone, ukiangalia mtu kama Onana, mtu kama Chama, mtu kama Baleke, tunaona tayari yuko on fire.
Wananchi Yanga Jumamosi hiyo watacheza mechi ya marudiano ya raundi ya pili ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Merrikh ya Sudan, uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mashabiki wa timu hiyo jijini Dar es Salaam wanasemaje kuelekea mchezo huo?
Mchezo wa pili utaofanyika hapo Chamazi, Yanga tutafanya vizuri.
Tutawafunga kama hata bao mbili au moja inatosha. Hatutaki kutoa macho sana kama wenzetu wale. 5-5 kwanza inabidi tupumzike kwanza kidogo kwa sababu mechi hii ni tough. Unaona? Inabidi kidogo wachezaji wapumzishe miili. Unaona? Hatutaki tena kuwafunga sijui tano sijui ngapi. Sisi tunataka ushindi ili mradi tuingie makundi.
Naipa matumaini Yanga kutokana umepata ushindi wa goli 2 kule ugenini. Kwa hiyo hapa itakuwa si nyepesi sana. Itakuwa ngumu kidogo. Mshambuliaji kidogo kuna hitaji marekebisho. Pamoja kwamba hatujapata namba 9 ile wa kusimama kama mara kwanza kusema kwamba labda tuampa huyu mfano kama Mayele, umeelewa bwana. Bado kuna marekebisho yanahitajika ndani ya namba 9 ndani ya Yanga. Japokuwa kila mchezaji anafunga.
Ligi hii nacheza nusu finali. Kwanza nimefurahi. Kocha akanifurahisha pia akanisurprise. Nimefurahi sababu ni mara chache sana au ni vitu ambavyo Watanzania tulivimisi sana. Mara nyingi timu ikienda ugenini, hasa sio wapinzani, lazima utasikia mnaenda kufa. Lakini sisi tumeenda tumemtia mtu mbili, tumerudi nyumbani. Anakuja nyumbani. Anakuja nyumbani. Na mpigi, yani zile za ugenini zilikuwa rasha rasha. Mvua anaikuta hapo kati hapo.
Mashabiki wa Young Africans hawa wakiuzungumzia mchezo wao wa mwishoni mwa juma. Timu ya Singida Big Stars imekamilisha maandalizi ya hapa Dar es Salaam tayari kwa mchezo wa marudiano wa raundi ya pili kombe la shirikisho Afrika utakaochezwa nchini Misri mwishoni mwa juma hili dhidi ya wenyeji Future Stars. Ofisa habari wa timu hiyo Hussein Masanza ameeleza hali ya kikosi na matarajio yao katika mchezo huo wa ugenini.
Kama timu tumemaliza maandalizi rasmi kwa hapa Dar es Salaam, hapa Tanzania. Tumemaliza leo mazoezi, lakini mazoezi yanaenda kuendelea kule Misri. Tuna takriban saa 72 za kujiandaa kule Misri kabla ya mchezo, kwa hiyo tunaenda kuzimalizia kule. Kikubwa tayari walimu washafahamu ni kitu gani ambacho tunaenda kufanya kule Misri, wanajua umuhimu wa mchezo huu. Halikadhalika wachezaji pia wanafahamu ni mechi muhimu, mechi ya kufuzu kwenda hatua ya makundi, na dhamira yetu msimu huu ni kwenda hatua ya makundi katika michuano hii mikubwa barani Afrika. Kwa hiyo naona kabisa hata walimu wanaridhishwa na namna ambavyo maandalizi yameenda, kile ambacho anakifundisha kwa wachezaji kinaeleweka. Kwa hiyo hatuna shaka tunaenda Misri tukiwa tayari tuna mentality ya kwenda kupambana na inshallah kurejea na ushindi na kuipeperusha vyema bendera ya nchi yetu.
Wakati huo huo, Hussein Masanza amesema kikosi cha Singida Big Stars kinatarajia kuondoka kesho kwenda nchini Misri tayari kwa mechi dhidi ya Future Stars.
Tunatarajia kusafiri na kikosi jumla ya wachezaji 23 mpaka hivi sasa. Kama mipango itabadilika tutafahamishana, lakini mpaka sasa tayari kwa mujibu wa ratiba yetu ya safari, kikosi ambacho kinasafiri hapa ni jumla ya wachezaji 23. Tutaondoka hapa kesho Jumanne majira ya jioni kuelekea kule Misri. Tutapitia nchini Ethiopia, kisha tutaenda moja kwa moja katika jiji la Cairo kule Misri. Kwa hiyo wachezaji ni 23, wengine watasalia hapa, lakini tumechukua wachezaji 23 kwa sababu mipango ya walimu ni kuhakikisha tunakuwa na backup ya kutosha. Mafunga booster kweli kweli. Kwenda kucheza na Waarabu ndugu yangu hawa ambao tumecheza nao hapa Tanzania tukawafunga 1-0, tunaamini sio wale ambao tutakutana nao wakiwa nchini kwao. Tunashaka watajipanga vizuri, watatumia vizuri ardhi yao ya nyumbani, na inafahamika mechi za ugenini huwa zinakuwa ngumu. Kwa hiyo ni lazima tuende na kikosi ambacho kimeshiba, kikosi ambacho kitakuwa na mbadala wa kutosha nje na ndani. Kwa hiyo tunajipanga vizuri, tunaenda na nguvu kubwa sana nchini Misri kwa sababu ni mechi pekee iliyobaki ya kutuvusha kwenda katika hatua ya makundi ambayo ndio malengo yetu msimu huu.
Kila laheri kwa wawakilishi wa Tanzania katika mashindano hayo ya kimataifa. Na nikufahamishe tu tunaelekea katika mapumziko, lakini nitakaporejea tutakufahamisha kile kinachoendelea katika klabu ya Namungo wakijiandaa kuiwinda Mashujaa FC. Nikushukuru kwa kuendelea kusalia hapa Azam Sports 1 kuitazama MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Akida Kilango. Kikosi cha Namungo FC kimewasili wilayani Ruangwa mkoani Lindi kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mashujaa FC ya Kigoma utakaochezwa uwanja wa Majaliwa Septemba 30 mwaka huu. Muhammad Nyaulingo anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Kocha mkuu wa Namungo FC Cedric Kaze ametoa kauli hiyo mara baada ya kumalizika kwa mazoezi jioni ya leo yaliyofanyika katika uwanja wa Wonder Kids wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Kaze anasema ya kwamba kwa sasa kuna baadhi ya makosa yalijitokeza kwenye mchezo wao dhidi ya Yanga, hivyo wanakwenda kufanyia marekebisho kwa kiasi kikubwa na kuhakikisha wanapata alama tatu muhimu kwenye mchezo wa tarehe 30 dhidi ya Mashujaa.
Tumeanza tokea mazoezi tokea jana. Kikosi kinaendelea vizuri. Kitu kizuri hatukupata majeraha kutokea kwenye mechi ya Yanga tumecheza, na naamini kama kuna vitu positive vyenye vimetokea kwenye mechi ya Yanga, kuna vitu vyenye sio vizuri sana vimetokea. Sasa hivyo vyote tunavitia pamoja, tuko tunaviassess, tunavianalyze juu tupate njia sahihi ya kuelekea na pia njia sahihi ya kujezo wenyewe. Inabidi tufanye nguvu zote kwa kusema tutafute performance nzuri yenye inaweza katupatia alama tatu hiyo siku.
Sisi kwetu wachezaji bado tuna deni kubwa kwa ajili yao kuhakikisha kwamba tunawafuta angalau machozi kidogo kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Mashujaa. Kwa hiyo sisi kikubwa tunaomba kwamba waendelee kuwa pamoja na sisi katika mchezo wetu wa tarehe 30 dhidi ya Mashujaa, waje kwa wingi kutusapoti. Naamini mimi kwa neema yake Mwenyezi Mungu tutakuja kuwapa furaha ile ambayo siku nyingi wameimisi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Mashujaa.
Hayo yote yatawezekana. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam Sports.
Mkuu wa mkoa wa Mara Saidi Mtanda ameomba wanamara kujitokeza kwa wingi katika michezo mbalimbali inayohusisha timu ya Biashara United Mara katika uwanja wa Karume mjini Musoma, akidai uwepo wao utasaidia timu yao kurejea katika ligi kuu ya NBC. Mtanda amesema hayo baada ya mchezo wa Biashara United Mara na Copco FC ya jijini Mwanza, ambapo timu ya Biashara United ilipata ushindi wa magoli 2-0.
Tumie fursa hii kuwapongeza timu ya Biashara United kwa mchezo mzuri ambao tumeuona sisi sote. Ulikuwa ni mchezo mzuri, lakini pia unaona timu ina uhai mkubwa, inaonyesha kabisa kwamba benchi letu la ufundi chini ya kocha Amani, Ivo Mapunda na Edna Lema wamefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo leo tumepata ushindi wa goli 2 hapa nyumbani, lakini kitu cha kufurahisha ni kwamba mnaweza kuona mwamko na mwitikio wa mashabiki hapa Mara umekuwa mkubwa. Kwa hivyo leo ni mechi yetu ya kwanza uwanja wa nyumbani na performance ni nzuri. Matarajio yetu sasa kuwaalika wanamara wote watoke Tarime, watoke Bunda. Kuna gemu hapa kali kabisa dhidi ya Pamba Ijumaa, lakini kutakuwa na gemu hapa dhidi ya Stand United. Wito wangu ni kwa wananchi wote wa mkoa wa Mara, wanaotoka Musoma, wanaotoka Serengeti, wanaotoka Tarime, yani washabiki wa mpira wataifuata timu yao popote inapokwenda. Na hapa uwanja wa nyumbani ni uwanja wetu ambao haitakiwi uonekane sisi tuko ugenini. Kwa hiyo ni lazima tuwe na vibe. Tukija uwanjani pia sio kukaa tu kama vile tumenyeshewa na mvua, hapana. Inatakiwa kushangilia mwanzo mwisho, ili ile dhana ya kwamba mshabiki ni mchezaji nambari 12 iweze kufikiwa.
Mwitikio wa kampeni ya chama cha mpira wa miguu mkoani Mtwara Mtwarefa inayohamasisha wadau wa soka mkoani humo kuanzisha mashindano mbalimbali na kuzitaka klabu za soka kusajili umeanza kwa mkubwa baada ya timu zaidi ya 30 kushiriki mashindano ya Shimo la Mungu Ndondo Cup wilayani Newala. John Kasembe ametuandalia taarifa ifuatayo.
Haya ni mashindano yanayoleta hisia ya Kariakoo Derby baada ya timu zaidi ya 30 kushiriki, wakati wadau na wapenda soka kujitokeza, na hii ni kati ya mechi iliyowavutia mashabiki wilayani Newala, ikiwa Stand FC iliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Pochi Nene FC kutoka Chiwindi.
Kimsingi wachezaji wangu niliwajenga vizuri mentally, physically na spiritually, na walikuwa vizuri tu, ila tu ni makosa madogo madogo ambayo yamejitokeza kwa dakika chache.
Niwaambie tu mashabiki kwamba hii ndo safari ya kuelekea fainali. Yaani hakuna tena mpinzani atakayetuzuia hapa mpaka tunafika fainali. Nawapa salamu jamaa zangu wa Bandari Kavu, wote ni watu ambao tuko mjini hapa, wajipange sana.
Na furaha sana kuja kuangalia mpira kwa sababu unachangamsha akili, unaburudisha.
Kwa kweli tunajivunia hili kwa sababu inaibua vipaji kutoka katika maeneo ambayo hatukutegemea kabisa.
Akizungumzia mikakati ya mpira wa miguu mkoani Mtwara, kaimu mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoani humo ameeleza matarajio ya kampeni iliyofanywa, huku mdhamini wa michuano hiyo akaeleza malengo ya mashindano hayo.
Kufadhili jezi kwa timu zinazoshiriki, kusaidia viatu kwa wachezaji wengine, kuwapa michango ya kipesa, lakini pia tunawapatia maji kila siku kila timu inayofika. Kwa hiyo tuliandaa mashindano kwa ajili ya kukutanisha vijana, kutengeneza ajira za muda mfupi na kukuza vipaji kwenye maeneo yetu ya Newala.
Maana yake ni kwamba ligi hizi zinachezwa maeneo tofauti tofauti. Tandahimba walishamaliza, tulikuwa na ligi ilikuwa inaendelea pale Mitene, nayo tumemaliza. Zote hizi zinakuwa sasa ni kwa ushirikiano wa chama cha mpira.
Nikiripoti michezo kutoka wilayani Newala mkoani Mtwara, mimi naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Leo Septemba 25 ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa kwa mkuu wa idara ya michezo Azam Media Limited, Christina Koroso. Baadhi ya wafanyakazi wameungana na Christina kusherehekea siku hii muhimu na kumtakia kila laheri. Happy birthday Super Madam Christina Koroso TK. Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu zaidi.
Leo nimeongeza to my beautiful big sister ambaye ni kama mama kwetu sisi. Nakupenda sana, and this is just a small token kuonyesha namna ambavyo
Heri ya siku ya kuzaliwa Madam Christina Koroso. Kufika hapo hakuna la ziada katika MshikemshikeViwanjani. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia mtozi, alikuwa ni Baraka Mpenja. Mimi ni Akida Kilango AK. Uwe na usiku mwema.